Al-Imam Al-Qadhi Abu Shujaa rahimahullah ta'ala haya masala yameyazidisha, lakini hana dalili yake juu yake. Wala yastaqbilu ash-shamsa wal-qamara wala yastadbiruhuma, na wala hatalielekea jua wala hataelekea mwezi wala hatavipa mgongo vitu hivyo. Kwa masala haya vile vile ni mukhalifu lima sahha ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hayana dalili katika masala yasiyo na dalili moja ni haya. Al-Imam Al-Qadhi Abu Shujaa rahimahullah ta'ala haya masala yameyazidisha, lakini hana dalili yake juu yake. Na imekuja hadithi makdhub kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala haya. Al-Hafidh bin Hajar ameelezea kwamba hadithi hii ni makdhub, hadithi inayosema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yabula ar-rajulu wa farjuhu ba'din ila ash-shamsi wal-qamar, wa farjuhu ba'din ila ash-shamsi wal-qamar. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kukidhi haja ndogo au kukojoa mtu na hali ya kuwa utupu wake ni wenye kudhihiri kuelekea jua na mwezi. Al-Hafidh bin Hajar akasema rawahu al-Hakim at-Tirmidhi. Al-Hakim at-Tirmidhi si al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi, ni watu wawili tofauti. Huyu ni sahibu an-Nawadir, kitabu cha Nawadir, Nawadir al-Usul. Wa huwa hadithun batilun makdhubun. Al-Hafidh bin Hajar anasema hivyo katika Talkhis al-Habir. Nayo ni hadithi batili tena yenye kuzuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema imezuliwa uongo. Kazuliwa uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hiyo haijathibiti. Kwa hiyo maegemeo yao ya kwamba mtu hafai wakati wa kukidhi haja kulielekea jua au kuelekea mwezi. Maana jua liko upande wa mashariki pengine, au liko upande wa mashariki mathalan, ukilielekea utakuwa umeelekea upande wa mashariki. Ukilipa mgongo utakuwa ukielekea magharibi utakuwa umelipa mgongo. Na wakati huo huo utakiwi kuelekea kibla wala kukipa mgongo kibla. Sasa uelekee wapi? Ukidhi haja ukiwa umelala kichalichali au kifudifudi. Na yote hayo kwa sababu yamejengwa katika msingi wa hadithi hiyo batil. Kwa hiyo inakhalifiana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema idha ataitumul ghaita, mtakapoendea kwenye haja kubwa, kwenye kukidhi haja au choo, fala tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha, msikipe mgongo kibla wala msikielekee kibla wala msikipe mgongo, walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeeni mashariki au elekeeni magharibi. Sasa kukidhi haja si usiku peke yake, na mchana pia. Sasa ukisema ukidhi haja mchana, ukielekea ima jua litakuwa liko mashariki au liko upande wa magharibi, au usubiri wakati wa istiwa kabla zawali. Maana itakuwa sana kupiana dhiki, basi elekea kaskazini mashariki au kusini mashariki au kaskazini magharibi au kusini. Itakuwa ni haraji kwa watu. Umefahamu eh? Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala na wengineo katika ulama al-muhaqqiquna katika madhhab ya Shafi'iyya, wao wanaona kwamba hakuna umakuruhu wa kuelekea jua au kulipa mgongo jua. Akasema an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, la asla lilkarahati falmukhtaru ibahatuhu. La karahata, la asla lilkarahati, hakuna asli ya umakuruhu, kwa maana hakuna dalili ya umakuruhu wa istidbari shamsi au istiqbalu shamsi au istidbaruha, hakuna dalili, hakuna asli hiyo. La asla lilkaraha, hakuna asli ya umakuruhu. Falmukhtaru, nyinyi mmesoma katika istilahati za Shafi'iyya al-mukhtaru, sitaki kuwauliza sasa hivi, lakini mjue tu kwa mmesoma na iko siku nitawauliza. Falmukhtaru ibahatuhu, qawli mukhtari ni ile, ni kule kubihishwa kwake. Istilahati hizo ziangalieni. Najua sasa hivi tukiulizana muda utakwenda na hakutakuwa na jawabu, lakini ziangalieni hizo istilahati. Falmukhtaru ibahatuhu, haya ameyazungumza katika Mughni al-Muhtaji yako.